Viongozi wa kisiasa wameitaka serikali ya kitaifa kuweka mikakati ya usalama kukabiliana na hali ya taharuki katika eneo la Kapedo katika mpaka wa kaunti ya Baringo na Turkana. Gavana wa kaunti ya Turkana anapendekeza kwamba wenye kumiliki silaha haramu wapokonywe silaha hizo na walinda usalama.
Basi mpaka hapo.
Siku moja baada ya mkutano wa amani na maridhiano ya viongozi iliyofanyika hapa Kapedo kuhakikishia wakazi wa amani, mji wa Kapedo ulishambuliwa mapema siku ya Jumapili na mifugo kuibwa. Kutokana na uvamizi huo, wakazi wa Kapedo wanaendelea kuwa na wasiwasi wasijue iwapo mkutano wa Jumamosi utazaa matunda na kuleta amani ya kudumu au la.
Wacha tukubaliane leo kwamba vita tumezika katika kaburi la sahau. Wacha tugange mambo ya leo na yatakayokuja baadaye.
Mbunge wa Turkana Mashariki Ali Mohamed Lokiru amesema yuko tayari kufanya kazi na viongozi kutoka Baringo Mashariki upande wa Tiaty.
Tuwe na special unit headed by a sub-county commissioner ambaye itakuwa hapa na security team ambaye itakuwa kazi yao maneno ya security peke yake.
Kufikia sasa ni vigumu kuingia ama kutoka Kapedo bila kusindikizwa na maafisa wa polisi, jambo ambalo limechangia umaskini mkubwa eneo hili, wenyeji wakikosa mahitaji muhimu ya kimsingi.
Mbona bado tunahitaji security kali kuingia Kapedo? Na Kapedo ni ndani ya Kenya. Mbona tunahitaji security kutoka hapa kwenda Lokori? Inamaanisha kuna bunduki nyingi bado ziko kwa mikono ya raia.
Saa ingine kuna officers wengine wana behave as though wako upande moja na raia, wanasahau ya kwamba kiapo ambayo walikula ni ya kufanya kazi na Mkenya yote yeyote. Kile kitu ambayo nimeona katika Tiaty hii, hawana barabara nchi hizi zote hapa. Tutafute namna kupitia kama ni National Youth Service ama military wetu wapasue pasue barabara katika sehemu hii.
Gavana wa Turkana Josphat Nanok amesema iwapo silaha haramu zitachukuliwa maeneo ya Tiaty na Turkana Mashariki, wakazi wataishi kwa utulivu.
Chukua bunduki, ingia kwa Wapokot, chukua bunduki haramu. Ingia kwa Waturkana, chukua bunduki haramu. Chukua bunduki, bunduki ndio imeua watu hapa zaidi. Chukua hiyo bunduki, funga duka ya marisasi, funga hiyo duka ya marisasi.
Utovu wa usalama katika maeneo haya ya Kapedo iliyoko mpakani mwa kaunti ya Turkana na Baringo umeweza kulemaza kabisa shughuli za usafiri na uchukuzi na kulemaza kabisa shughuli za kibiashara na kuacha wakazi kwa umaskini. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka maeneo ya Kapedo mpakani mwa kaunti ya Baringo na Turkana, mimi ni Cheboit Emmanuel.